Jina naitwa Happy or Happy Fine or Happy New Year. Nawapenda sana, nawapenda. Leo nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi wapendwa wazuri, au kuongea na nyinyi kuhusu kuzingatia ili kuboresha mahusiano yenu jamani. Labda kabisa nianze kusema kila mtu anayeingia kwenye mahusiano anategemea kupata furaha na amani jamani, si ndio? Mtu ukiingia kwenye mahusiano unategemea kupata raha na amani kwa mwenzi wako, lakini inakuwa tofauti na matarajio yao. Lakini inakuwa tofauti na matarajio yao. Amani inawezekana kwenye mahusiano kama mambo muhimu ya kuzingatiwa. Kuna vitu visipozingatiwa mwanzo wa mahusiano vitaleta shida baadaye. Hata unapotaka kujenga nyumba ni lazima uhakikishe msingi umeweka imara. Huwezi kujenga nyumba msingi wa nyumba ya kawaida alafu baadaye useme hapana nataka ghorofa. Haiwezekani jamani. Hata haiwezekana, kama unataka ghorofa lazima ulipe gharama ya ghorofa. Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano. Watu wengi hulalamika na kusema mwenzi wangu amebadilika, hayupo kama zamani. Lakini katika mazungumzo yake anagundua yeye ndiye aliyeanza kubadilika. Leo tutazungumzia vitu vya kuzingatia ili mapenzi yawe ya furaha siku zote katika mahusiano na yawe bora sana kabisa.